Ndo yako hivyo katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni Simba Day, sherehe za hitimisho la Simba Day, na wekundu wa Msimbazi Simba wamefanikiwa kuondoka na ushindi kunako siku yao muhimu kabisa Simba Day, ambapo mashabiki ndio wamepata nafasi ya kushuhudia viwango vya wachezaji wapya, lakini zaidi wachezaji ambao walioko zamani. Kama kocha alivyofanya, amewapa wachezaji wote nafasi kuweza almost wote kuweza kuperform katika mchezo huu wa leo, kuonesha kile kitu ambacho wako. Tunajua huu ni mchezo wa kirafiki tu, kwa hivyo ni fursa kwa wachezaji wote kuweza kupata nafasi ya kuonesha nini hasa wako nacho katika kikosi cha Msimbazi. Mabao 2-0 yameweza kuhusika katika mbungi hii, ambapo mchezaji Debora Fernandes ambaye ni ingizo jipya kabisa katika kikosi cha Simba ameweza kufunga bao, lakini mchezaji pia Edwin Balua pia alipata nafasi na yeye kufunga bao la pili ambalo likamilisha mabao ya wekundu wa Msimbazi Simba kunako kikosi chao. Dakika 45 za kwanza zilitamatika bila sehemu yoyote kuweza kuona bao, lakini baadaye dakika 45 za kipindi cha pili mambo yalikuwa mazuri kwa upande wake. Kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba wakafanikiwa kufunga mabao, sio mabao tu, wamefunga mabao ambayo ni bora zaidi kwa upande wao. Yote ambayo mabao umeyatazama, kama hujatazama naweza tu kukuelezea kwamba alikuwa ni mabao bora zaidi ambayo yamefungwa hii leo na Debora Fernandes pamoja na Edwin Balua kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Tofauti imeonekana katika kikosi cha kwanza ambacho kilianza kilikuwa cha taratibu sana. Mara baada ya mabadiliko kikosi cha pili dakika 45 za kipindi cha pili kuna kitu cha tofauti kikaonekana kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, kwamba kuna kitu ambacho wataenda kukifanya ndani ya msimu huu katika kuhakikisha kwamba wanajenga kikosi chao kwa ubora zaidi. Mambo ndio yalivyo huko Msimbazi kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Tumefahamu, tumeshuhudia kuanzia asubuhi sherehe zilivyokuwa zinaendelea, nini hasa kilichokuwa kinaendelea huko. Sherehe zimefana kwa kiasi kikubwa, mashabiki ni full house, kama ambavyo tiketi zilimalizika kuuziwa mapema tu saa 10, tiketi zikawa full, uwanja ukawa full house, mambo yakawa mazuri kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Namna ambavyo Ahmed Ally pia ameingia, imeleta ladha nzuri kabisa kunako upande huo wa wekundu wa Msimbazi Simba. Asante kwa kuchagua Mtanange TV, usiache kusubscribe kama bado hujaweza kufanya hivyo. Maoni yako ni muhimu kwa namna ambavyo umetazama siku maalum kabisa ya Simba Day. Imekuwaje kwa upande wako, utatujuza. Lakini zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi.